Swali ni moja, unapoipokea pesa
But the question is, as you receive money, What do you begin with?
unaanza na nini? Bila kupepesa macho, jibu unalo, jibu unalo.
Or you have the answer.
Kile ambacho unaanza nacho
That with which you begin will be your priority.
ni kipaumbele chako. Pale ulipo, najua umeelewa kipaumbele chako sasa ni nini.
Wherever you are, I know you have understood what is it that's your priority.
Lakini mimi leo nakupendekezea kuwa mwanafunzi wa Yesu.
But today I want to recommend you to be a disciple of Jesus.
Najua kuna mtu ulipo withdraw zile pesa,
I know there is this one who withdrew the money.
ulianzia kuanza na matumizi yako.
You began thinking of your own expenses.
Ulianzia kutuma ada kwa mtoto asome.
You began paying for tuition fees.
Ulimtumia mzazi kwa ajili ya kilimo pengine.
You sent some money to your parents to support them.
Uliweka kwa ajili ya jambo fulani ufanye.
You also set aside some money for you to do something.
Baadaye kalikobaki haka, ngoja nimpelekee sasa huyu ambaye ninamwabudu.
And that little amount of money remaining, you thought of giving the very one you are worshiping.
Bado si ibada iliyokamilika ya wanafunzi, ya wanafunzi halisi wa Mungu.
That's not a complete worship of a disciple, A true disciple of God.